Weka makofi yako. Inua mikono yako, sema tunavunja miamba yote ya mashetani. Sema tunavunja miamba yote ya kiganga inayotembea ndani ya uzao wangu, inayotembea ndani ya maisha yangu. Sema navua leo miamba yote, misingi yote, maagano yote yanayotumwa, yanayonifuatilia, nayavunja sasa, nayavunja sasa. Maagano ya giza, maagano ya mashetani yavunjike sasa, yavunjike sasa, yaharibike sasa. Nayavunja maagano yote. Omba kwa sauti yako, vunja maagano yote, maagano ya ukoo wako, maagano ya ukoo. Ukoo wako umebeba maagano mazito. Hebu paza sauti yako, vunja kwa sauti yako, paza sauti yako kabisa, paza sauti yako kabisa, vunja hayo maagano. Tembea, tembea hapa na pale, tembea, tembea hapa na pale, usisimame sehemu moja. Wewe kubali kuvunja, kubali kuvunja kwa sauti. Vunja kwa sauti yako. Nataka nisikie sasa, nataka nisikie sasa waombaji, nisikie sauti za waombaji, nisikie dua za waombaji wanaoweza kuvunja. Endelea kuomba, endelea kuomba. Kila mmoja nisikie sauti yako kwa kiwango chake, kwa kiwango chake cha maombi, kwa kiwango chake cha maombi.
Wamekuwekea mikosi, wamekuvalisha mikosi, wamekutisha mikosi. Haya, ruka juu sasa, ondoa mikosi yao, ondoa mikosi yao, ruka juu, ruka juu, ruka juu, ruka juu, ruka. Hapana, sijakuelewa. Kuna mmoja bado, kuna mmoja bado wamekamata miguu yake, hawezi kuruka, hawezi kuruka. Maana ukiruka yale magonjwa yote yanaachia, ukiruka vifungo vyote vinaachia. Na hiyo mgongo unauma, hiyo mgongo unauma, unaporuka, ruka juu, ruka juu, ruka juu, juu, ruka juu, juu. Hapana, wewe ni masihi wa Bwana, umeshachaguliwa. Wewe ni mpakwa mafuta wa Bwana, umeshachaguliwa. Wewe ni kiongozi wa Bwana, umeshachaguliwa. Ruka juu sasa, komboa roho za watu wengine waliofungwa. Haleluya. Sasa tembelea wawili watatu, sema hongera kwa maombi hayo. Geukia tena, kamata tu mikono, tikisa mikono, tikisa, sema hongera kwa yote. Sema hongera kwa yote. Sema amina tena kubwa. Nataka nione makofi yako. Makofi yako.
Halafu kaa kwenye kiti, kaa kwenye kiti kwa dakika chache. Sema amina tena. Sawa sawa. Sema amina kubwa. Nawashukuru sana wote ambao mlishiriki Zogoali na Aria. Amen, amen. Kuna mtu anasema kwani kila siku anaombeleaga vifungo. Ninaamini vifungo ndivyo vinavyosababisha watu wasipige hatua zao. Sema amina kubwa kabisa. Mtu anashindwa kufika katika hatua yake ambayo anaitamani kwa sababu ya adui asiyejulikana anamzuia. Sasa mimi nitadili nao mpaka kufa kwangu nihakikishe vifungo vyote vimeachia. Sema amina ya kutosha kabisa. Nitadili na watu wanaokufunga. Tunaposema tuombe, watu wanakuzuia kuomba, tunataka tuwashughulikie. Wanaokuzuia usiweze kupiga makofi, lazima tuwashughulikie. Wawezi. Si useme amina? Si useme amina? Kuna mwingine anasema mimi kwani sijui kusoma. Petro hakusoma na alifundisha watu. Kwa hata mwenyewe kama hujui kusoma, ukija hapa mbele Biblia utaisoma. Sema amina, naipokea hiyo. Haya, njoo mheshimiwa, njoo. Msomaji, kama unaandika, andika kichwa cha somo, uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Simama pale. Uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina. Hebu fuatisha maneno, sema uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Sio kwa jina la baba, hapana. Wala sio kwa jina la mama, hapana. Sema amen. Wala sio kwa jina la dada, hapana. Kwa jina la Yesu Kristo. Maana kwa jina la baba, baba sio jina. Baba ni cheo. Si ungesema amina? Baba ni cheo. Mama ni cheo. Lakini tunataka uponyaji wa jina. Kama ni la Fransi, tupone kwa jina la Fransi.
Yes.
Kama ni la Asura, tupone kwa jina la Asura.
Oh, yes.
Sema amen.
Amen.
Lakini sio kwa jina la shangazi. Shangazi sio jina, ni cheo.
Yes.
Sema amen, amen. Kwa hiyo ukija hapa uombe kwa jina la Yesu Kristo, utakuwa na tatizo lako.
Amen.
Utakuwa na shida yako.
Amen.
Utafunguliwa.
Amen.
Ndio maana watumishi wakianza maombi lazima tuombe kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Sema amen tena.
Amen.
Nani anayenielewa? Na Jumanne nilifundisha somo kipawa cha nini?
Msisimko.
Sema hapa
Ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu.
Ili aombe sadaka kwa watu wa hekalu wanaoingia pale kwenye mlango mzuri.
Mstari wa 3.
Watatu.
Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakaingia hekaluni, aliomba apewe sadaka.
Aliomba apewe sadaka.
Naye Petro akamtazama macho, akampazia macho pamoja na Yohana, akasema, tutazame sisi.
Naye akamkazia macho pamoja na Yohana, akasema, tutazame sisi.
Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao.
Bwana Yesu atukuzwe sana. Tunazungumzia habari za mtu ambaye alikuwa anaitwa kiwete. Sema kiwete.
Kiwete.
Kiwete ni mtu aina gani? Asiyetembea, sio asiyekula, sio asiyeoa, ni asiyetembea, sio ambaye halali. Sema amina kubwa.
Amen.
Kumbe ni yule asiye maana yake hawezi kutembea.
Tembea.
Na maandiko matakatifu yanasema tatizo hili lilimwanza tangu tumboni kwa mama yake, si ndivyo ilivyo?
Yes.
Kwa hiyo watu wakawa wanambeba, sio kwa ajili ya lengo la kwenda kumwombea kwenye mlango mzuri ambao ulikuwa ni madhabahu, hapana, ila walikuwa wanambeba kumweka mlangoni kwa ajili ya kuomba sadaka. Sema amina kubwa.
Amen.
Sema amina kubwa.
Amen.
Maana yake lengo la yule kiwete lilikuwa sio kupona kunyanyuka.
Yes.
Lengo lilikuwa ni kutafuta fedha ili apate kula, kwa sababu alikuwa hajiwezi.
Yes.
Si ndivyo ilivyo? Wakati siku moja Petro na Paulo wanaenda mahali kusali, ilikuwa ni majira ya saa 9. Maandiko matakatifu anasema wakafika pale kwenye ule mlango mzuri, yule jamaa kiwete kwa kuwatazama akaona hapa lazima nitapata fedha, lazima watanipa chochote. Wakati wanazidi kumsogelea yule kiwete akawa anawakazia macho. Sema amina. Maandiko matakatifu anasema akaomba fedha. Yule jamaa Petro akasema, sikiliza, hebu jambo la kwanza tutazame sisi, sio pesa, tuangalie sisi.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Sisi hatuna fedha wala dhahabu.
Yes.
Sisi hatuna fedha wala tutazame sisi.
Dhahabu.
Sema amina kubwa.
Amen.
Geukia jirani yako mwambie, itazame madhabahu.
Itazame madhabahu.
Imebeba majibu ya maisha yako.
Imebeba majibu ya maisha yako.
Itazame madhabahu.
Itazame madhabahu.
Imebeba uponyaji.
Imebeba uponyaji.
Itazame madhabahu.
Itazame madhabahu.
Imebeba ufunguo wa biashara yako.
Imebeba ufunguo wa biashara yako.
Biashara yako haipo kwa mzee Robi.
Yes.
Biashara yako haipo kwa shoga yako.
Yes.
Wewe omba mbele za Bwana ili mzee Robi afunguke akupatie. Bwana mwenyewe amwamrisha aseme, wewe fulani, toa kiwango fulani pale.
Yes.
Sema amina tena ieleweke. Sema amina ya kutosha. Yule kiwete wakati anamwangalia Paulo akaona hawa watu yawezekana wana jambo, wana kitu wanaweza wakanipa. Wakati Petro anamkazia macho anamwangalia, yule jamaa akaogopa, akajua nitapewa pesa nyingi, akasema tuangalie waachiwe wawe huru, ili wale waliovamiwa kwenye ndoa zao, ndoa zao zifunguliwe. Na ndio maana tayari nimeshaachia ngoma kule Zogohari, nimeshatua kule Zogohari, na muda sio mrefu napanda kule Magenge. Nataka Chanika nzima watu wafunguliwe, nataka Chanika nzima watu wapone ambao wamekufanya uwe ombaomba. Nataka Roho Bwana ashuke mwenyewe mzima mzima, aanze kushughulika na maisha yako. Kama kuna mmoja ananielewa, angesimama aseme naipokea hiyo. Sema amina tena. Haleluya. Maandiko yanaeleza habari za kiwete. Maana yake moja kwa moja yule kiwete alikuwa hajiwezi kwa lolote.
Ndio.
Watu walikuwa wanambeba, wanampeleka, wanamrudisha, wanampeleka, wanamrudisha. Lengo kwa ajili gani? Ya kuomba fedha.
Yes.
Lakini walisahau kwamba kwenye mlango mzuri hapa tukimuingiza ndani, yawezekana kuna majibu yake. Sikiliza nikwambie, usiishie historia tu ya kumsikia kuhani Samueli kule nje. Ingia ndani Mahusiano.
Kwenye mahusiano.
Toa.
Naitoa.
Unakuta mahusiano yako. Mzee wangu kiwete huko. Mwaka wa tatu mko kwenye uchumba, mnasubiri mvua za masika.
Amina.
Sema amina tena.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Msomaji, tuendelee.
Mstari wa 6. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho.
Petro akasema, mimi sina fedha tena sina dhahabu, ila kile nilicho nacho ndicho nitakachokupa.
Kwa jina la Yesu Kristo
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Simama uende.
simama uende.
Sema amina kubwa. Sema tena amina ya kutosha. Petro akamkazia macho yule kiwete, akamwambia, sikiliza, mimi sina fedha, mimi sina dhahabu, ila nilicho nacho ndicho nikupacho.
Ndio. Yes.
Kwa jina la Yesu Kristo yule wa Nazareti, simama uende, simama uende. Alijua kwamba atakapomsimamisha ataenda kutafuta fedha. Alijua kwamba atakapomponya ataenda kutafuta fedha. Na mimi nakusimamisha pale ambapo pamefungwa, pale palipolala, pasimame kwa jina la Yesu Kristo. Nasema pasimame kwa jina la Yesu Kristo. Pale ambapo pamedidimia, paanze kunyanyuka, paanze kutembea. Kama kuna mmoja atanielewa, apige makofi ya shangwe, apige makofi ya shangwe. Maana lipo jina moja tu ambalo linaweza kukuhamisha mahali ulipo. Lipo jina moja tu ambalo linaweza likakutoa kwenye ufukara ulionao. Sema amina kubwa. Kumbe kinachoweza kumfungua mtu ni jina.
Yes.
Kinachoweza kumbariki mtu ni jina. Umelibebaje jina la Yesu? Unalikumbatiaje jina la Yesu? Unaliheshimu vipi jina la Yesu? Unalinyenyekeaje? Unalitumiaje?
Amina baba.
Swala sio Mkristo tu, swala unatumiaje neno Kristo? Swala unatumiaje neno jina la Yesu Kristo? Kuna watu ni Wakristo jina, kuna watu wanaabudu kwa majina tu, lakini roho zao zimekataa, nafsi zao zimegoma, nafsi zao haziendani na imani walioibeba. Leo pokea jina la Yesu Kristo likuimarishe kwenye imani yako. Tembea na jina la Yesu Kristo. Walijua kwamba jina la Yesu Kristo ndio kila kitu. Sema amina. Pale walipokuwa wanashikwa njaa, wakiomba kwa jina la Yesu Kristo, achia baraka ya chakula, chakula kinakuja.
Ndio.
Kwa jina la Yesu Kristo nahamisha ufukara, ufukara unaondoka.
Yes.
Sema amina kubwa.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo nahamisha umaskini, umaskini unaondoka. Na wewe tumia jina la Yesu Kristo, lihamishe kimavi kwenye sura yako, lihamishe kimavi kwenye sura yako, ule utando utoke.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tunatembea na utando. Jina la utando. Amen.
Amen.
Hivi hujawahi kuona mtu anatembea mara kwa mara? Akitembea vitu vinatembea usoni. Utandu huo. Sema amen.
Amen.
Sema na kipangusa. Sema na kipangusa.
Najipangusa.
Wewe usiseme kwa sauti, inawezekana jirani yako ndo akakutupia. Sema amina ya kutosha.
Amen.
Sema amen tena.
Amen.
Anasema tulicho nacho ndicho tukupacho.
Amen.
Nataka nikwambie, unafikiri kwamba Petro alikuwa na hela?
Alikuwa nazo.
Unafikiri Paulo alikuwa na hela? Walikuwa nazo. Ila waliona hii pesa tukimpa na kesho tutamkuta.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Tukimpa hii pesa shilingi 2000, 1000 na kesho atakuja hapa hapa.
Ndio.
Ataendelea kuomba. Sasa cha kufanya tumtoe hapa.
Yes.
Kwa jina la Yesu Kristo anyenyuke.
Yes.
Akinyenyuka ataenda kuuza matembele. Akinyenyuka ataenda kuuza karanga. Akinyenyuka ataenda kuuza sambusa. Akinyenyuka ataenda kuuza vyombo. Na wewe nyenyuka mahali ulipo. Nyenyuka mahali ulipo. Biashara yako inyanyuke. Ndoa yako inyanyuke. Uchumi wako unyanyuke. Sema naupokea. Sema naupokea. Sema naupokea. Ile hali ya kutulia, sema baba ataleta, baba ataleta, huyo baba atakuja.
Ongeza amina nyingine. Usisubiri vya kupewa, vya kupewa vina lawama.
Yes.
Vina lawama. Sema amina tena.
Amen.
Sema amina kule nyuma. Kwa jina la Yesu. Simama uende.
Yes.
Kwa jina Simama uende.
la Yesu. Yes.
Ni kiasi gani jina la Yesu lilikuwa na mamlaka? Wapi unakosea? Yawezekana mahali unapokosea ukitoka hapa unaendaga kwenye vibeiteni, sijui wazungu wanasema vibeiteni. Hivi vile vya kule Chanika vile vinavyokutumiaga message ni vina? Wale wa Chanika wale wanaokutumiaga message, hujatoka tu ibadani. Mchepuko. Sema amina kubwa.
Amen.
Kuna mtu inawezekana hapa tunamuombea na anafunguka na mapepo yanalindima, akitoka hapa akinipa kisogo tayari, bebe uko wapi bebe? Upako wote unaishia kwa bebe. Weka tulizo upako wako nyumbani.
Yes.
Singesema amina.
Amen.
Yaani umeshaenda kwenye madhabahu, umeshapokea nguvu za Mungu, umeshapokea upako wa Mungu, unaenda kuchafua magesi. Hapo tu ndo watu hawataki kuambiwa ukweli. Tunaona upande huu wamenuna. Huku nako wamenuna. Sema amina kutosha. Wewe usema amina hata kama unakuwa ni wewe. Ukitoka hapa madhabahuni, peleka upako kwenye kitanda chako.
Yes.
Mwingine chini kwa chini. Uko wapi? Nipo kanisani leo, kwani kachelewa kumaliza ibada. Nani anakuambia? Nilikwambia hama hiyo kanisa usijui. Nasema nilikwambia hama hiyo kanisa. Nenda kwa mama Fataki pale, bwana ibada inaishaga mapema. Sema amina.
Amen.
Wewe unaenda kwa huyo jamaa kwa Samueli, mama Fataki ibada saa 12 kamili imeisha. Kuna watu sitawaangalia usoni, nitawaangalia kwenye vichwa tu. Kwa sababu yawezekana nimegusa. Sema amina kubwa. Haleluya. Sikiliza nikwambie, tukiendelea kusoma hili andiko, yule jamaa alipofunguliwa tu miguu yake ikawa mizuri, hakurudi nyumbani, hakwenda kwa mama Andunde kule, hawakuchati kama nimepona akamuonyesha, hapana. Jambo la kwanza alikimbilia kwenye madhabahu, akaanza kumsifu Bwana, akaanza kumshukuru Bwana, akaanza kumwambia Bwana, maana yeye ndiye aliyemponya, Yesu aliyemfungua. Sasa wao ukifunguliwa hapa, jambo la kwanza kwa bebe, unapoteza upako. Mwisho wa siku nasema watumishi wanaomba haya mapepo hayaishi na yanalipuka kila siku, kumbe ni wewe mwenyewe unayarudisha kule gesi, unayarudisha kwenye migomba. Hapo kwenye migomba kuna watu wamegoma kupiga makofi. Samahani, tuendelee hapo, niame. Kuna mawe yanaweza yakatokea kule mlangoni. Na hapo kuwe na mlinzi, nikishasema tu habari za migomba na gesi, watu wanaweza wakatoka kuokota mawe. Sema wewe bado usitutanie, tokea hapa sasa hivi. Unafikiri nikutania? Wewe kwani Yesu si Yohana 58? Si waliokota mawe Wayahudi wakaokota wakasema wewe unatuambia nini? Hebu ondoka hapa. Jamaa huyo kachenga. Kakimbia. Sasa mimi sina shida, sinajificha tu kwenye maspika huko. Shida iko wapi? Kuumizana nataka sasa hivi kipindi cha mvua kinaanza. Sijapata hela ya mkaa ya kuweka ndani. Inua mikono yako sema Yesu nifungue taratibu.
Yes.
Haya mengine ya wenyewe.
Endelea, nimekwambia endelea hapo.
Mstari wa 7.
Tutapigwa mawe.
Akamshika mkono wa kuume.
Akamshika mkono wake wa kuume.
Akamuinua.
Akamuinua.
Mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu.
Mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Sema amina kubwa.
Amen.
Hilo ni jina la nani?
La Yesu.
La Yesu Kristo.
Yes.
Baada ya kulitaja tu, nyayo zake zikaanza kufunguka. Na mahali wanapofanya huruma hawajajua kiroho kwamba ni sehemu ya aina gani wanapotoa. Sema amina kubwa.
Amen.
Sikiliza nikwambie, hapa ni Dar es Salaam ambapo uchafu wote uko hapa. Ushirikina wote, uchawi, uganga na nini uko hapa. Kama ni ugonjwa, magonjwa kila aina yako hapa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Asilimia kubwa wanasema huku Dar es Salaam ndio sehemu ya kutafutia hela kuliko mikoani. Uongo kweli?
Kweli.
Kuna wengine wameua watu kule vijijini, wametuma misukule huku Dar es Salaam. Kama unaamini sema amina.
Amen.
Sasa wameituma misukule hapa Dar es Salaam, ipo kwa ajili ya kuchuma pesa kuwapelekea kule mkoani kwa yule aliyemtoa msukule. Sema amina kubwa. Sasa unaweza ukamkuta mtu pale Kariakoo au Buguruni au popote, hana hiki kiuno, hana, ni katumbo tu hapo amekaa na vimiguu, ukamhurumia ukasema jamani, huyu mtu kweli anahitaji msaada. Ukatoa shilingi 500 yako, ukatoa shilingi 200 yako, ukatoa shilingi 10,000 yako, alafu ukaondoka. Ulikuwa na 100,000, umetoa shilingi 10,000, unakuta 30,000 imepotea. Uelewi imepotea kwenye mazingira gani? Tayari kuna mtu ameshachukua pesa. Kuna mtu ameshachukua pesa. Sema bila ya kutosha. Sio kila mtu unayemuona barabarani ni mtu wa kumsaidia. Tunajua kweli wewe ni mama huruma, lakini kuna hospitali zipo, kuna wagonjwa wapo, kuna wajane wapo kwenye mitaa yako, kuna wazee wapo kwenye mitaa yako. Nenda kawasaidie. Kama wewe ni mama huruma, wale unaowaona Kariakoo ambao tayari miguu hawana, viuno hawana, nini hawana, wengine walishalaaniwa, wengine walishachukuliwa misukule, walishazikwa, wewe hujui. Sema amina.
Amen.
Si useme amina na wewe. Inawezekana kuna mwingine alipewa adhabu, inawezekana alikuwa ni mwizi, alikuwa anaua, alikuwa ananyonga, alikuwa anafanya matendo ya ukatili, na Mungu akampa adhabu kwa kumfyeka mikono, watu wakamkamata wakamkata mikono, akawa ni ombaomba. Wewe ndio unasema unamsaidia, unamsaidia mtu ambaye alishapigwa chapa.
Hapo
Adhabu ya Mungu. Maanake na wewe unashiriki kwenye ile laana. Sasa haya mambo mpaka uwe na macho ya kiroho.
Yes.
Lakini ninapokufundisha elewa kitu kwamba kuna watu wamefilisika kupitia misaada yao.
Yes.
Sema amina tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mwingine akifika pale Buguruni ndio asema kwamba kuna vile vikaranga vinauzwaga uzwaga pale Tazara pale, zile karanga sasa karanga wameweka na vile vinazi vile si nini vile wamefunga, ndio mtu anasema ninunue hata karanga niendelee kula. Wewe sikiliza, kuna mama yuko pale Buguruni anauzaga mavi ya mbuzi. Kayafunga kabisa kwenye. Wewe unasema ni karanga.
Amina.
Nakueleza ukweli, sikutanii, niko hapa madhabahuni. Sema amina kubwa.
Amen.
Ndio maana karanga. Wewe mama karanga. Sema mama mavi ya mbuzi. Sema amina ya kutosha.
Amen.
Na naongea na watu ambao huwa wanajitoa, wasema kwamba huyu mtu acha nitoe. Wewe unamuona kabisa mtu macho hana kabisa, mikono yenyewe hana, jinsi alivyo haeleweki. Unaenda unapeleka 200 yako pale, alafu unasikiliza, ujiongezi kwamba huyu mtu haoni, kila kitu hana uwezo, mikono hana, lakini kwenye kikombe mle kuna vya 50 viwili, alafu wewe weka shilingi 1000, nenda alafu urudi kama utaikuta ile 1000 kwenye bakuli. Sina kuuliza. Mikono hana, miguu yenyewe pa kukando hivyo, macho haoni, na unaona kabisa huyu haoni. Kwenye kikombe kuna vya 50 50 ni ngapi?
Viwili.
Okay, tufanye vitatu. Kwa sababu kuna mtu nimesema viwili Moja yako nenda rudi, kama utaikuta.
Haukuti.
Nani katoa?
Hapo sasa.
Jamani, nani katoa? Sema amina.
Amen.
Sema nimeibiwa kwa kutosha.
Nimeibiwa kwa kutosha.
Sema nimeibiwa kijinga.
Kijinga.
Amina. Tunaposema mtu huyu amechukuliwa msukule, sikiliza nikwambie. Ukiona mtu anachukuliwa msukule, anaweza akachukua msukule akamuua mtu huku wilaya ya Ilala, alafu akaenda kumpeleka Kinondoni. Akaenda kumtumia Kinondoni. Akaenda kumtumia sijui Temeke.
Ndio.
Akaenda kumtumia sijui mkoa wa Mwanza.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Ndio maana kuna wakati mwingine unasikia mtu tulimzika kule kijijini, alafu wanakuja kusikia sema jamani, huyu mtu tulimuona Dar es Salaam. Waongezeke, wateja waongezeke, sema waongezeke, sema waongezeke, sema waongezeke, sema waongezeke.
Yes.
Sema amina kubwa kabisa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio kwamba labda una karama ya biashara, ila yupo aliyekuweka siri, amekufanya uwe ni mtu wa kuombaomba mikopo. Asema sasa huyu jamaa tumkandamize hapa, benki yake iwe ni hivi, na chochote cha kufanya. Yaani akipata pesa akalipe benki, akipata hii akalipe benki, akifanya hii akalipe benki. Nasema mwaka huu hakuna kukopa watu wa Mathayo, hakuna kukopa watu wa Mathayo. Nasema tutatembea na nguvu zetu wenyewe, tutatembea na fedha zetu wenyewe, tutajenga kwa nguvu zetu wenyewe. Kama kuna mtu anaamini aseme naipokea.
Yes.
Tutajenga wenyewe. Sema amina kubwa.
Amen.
Tutajenga wenyewe.
Wenyewe.
Tutajenga wenyewe.
Yes.
Jirani yako mwambie tutajenga wenyewe.
Tutajenga wenyewe.
Kanisa letu tutajenga wenyewe.
Kanisa letu tutajenga wenyewe.
Kwa bukubuku hizi hizi.
Ndio.
Kwa 2000 hizi hizi.
Ndio.
Kwa 5,000 5,000 hizi hizi.
Ndio.
Tutajenga.
Yes.
Sema amina kubwa kubwa kabisa.
Amen.
Kwa nini nasema tutajenga kwa 1,000 moja zetu? Na kutia moyo kwamba 1,000 yako inaweza ikajenga chumba chako ukakaa.
Yes.
Usidharau 1,000 yako unayopata. Usidharau 2,000 yako unayopata.
Ndio.
Wewe kusanya ile 1,000 moja, utaona siku kwa siku matofali yanaongezeka kwenye uwanja wako. Utaona simenti inaongezeka kwenye uwanja wako. Kesho utajikuta uko kwako. Natamani ndani ya mwaka huu wote tuwe kwenye nyumba zetu kwa jina la Yesu Kristo. Wote tuwe kwenye familia zetu. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa.
Amen.
Inatakiwa ifike wakati hata kuhani akifika kwako, unamwambia kuhani, sikiliza, si umekuja kufanya huduma, na chumba chako special, lala nusu saa, ukizinduka uendelee na
Ndio. Yes.
Hakuna pressure. Hakuna pressure.
Yes.
Sema amina kutosha. Kwani wewe tulio huko, lala muombe Mungu. Sikiliza nikwambie, unajua kuna mafunuo mengine Mungu anaweza akakuletea mpaka ulale.
Yes.
Yaani unaweza ukaingia kwenye nyumba ya mtu na Mungu asikufunulie, anasubiri ulale ili akuonyeshe, aseme huyu mama amefungwa hapa.
Yes. Oho.
Ukizinduka unaenda kumfungua mahali alipofungwa.
Yes.
Sema amina kubwa.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Ndio maana maandiko matakatifu yanamtaja mwanamke mmoja ambaye alikuwa na tatizo la kuto kupata mtoto. Sema amen, amen.
Yes.
Yule mwanamke ameteseka sana kuto kupata mtoto, lakini alikuwa na wathamini watumishi wa Mungu. Siku moja Elisha akapita mahali pake, akamkaribisha, akasema Elia, akasema Elisha, ninakukaribisha kwenye malango yangu.
Yes.
Elisha akasema hapa ndo penyewe. Akasema sikiliza, nitakujengea chumba, nitakuwekea kitanda, nitakuwekea na taa, utalala vizuri, utakula vizuri, alafu endelee na safari yako. Sema amina kubwa.
Amen.
Sema amina tena. Amen. Sema amina ya kutosha. Amen. Elisha akawa anakula, analala na anamulikiwa na taa vizuri. Yule mwanamke kamhendo vizuri, kamweka mahali pazuri, kamlaza mahali pazuri.
Yes.
Maandiko matakatifu anasema Gehazi Akamwendea yule mwanamke akasema, sikiliza mama, hivi unataka Elisha kwa ukarimu uliofanya huu akutendee kitu gani? Mimi nimeona huyu Elisha anajuana na waziri mkuu, anajuana na viongozi wakubwa wa serikali. Tunatamani Elisha akuunganishe na hao viongozi wakubwa ili na wewe ujulikane. Yule mwanamke akasema, hapana, kama ni mali ninazo, kama ni pesa ninayo, ila nimekosa kitu kimoja, nimekosa mtoto. Naomba mwambie Elisha atamke neno juu ya uzao wangu, atamke neno juu ya tumbo langu ili niweze kupata mtoto. Taarifa zilipomwendea Elisha, Elisha akaenda kuongea yule mwanamke akasema, unataka utendewe ile? Akasema, nataka mtoto. Elisha anasema, nenda na vile ulivyotamka kwa ukarimu wako, pokea haja ya moyo wako, pokea shauku ya moyo wako. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Kumbe tunajifunza kitu gani? Kupokea watumishi wa Mungu kunaweza kukaleta baraka kwenye uzao wako. Kaa na imani.
Amen.
Vaa imani.
Amen.
Ukija hapa kwenye hii madhabahu, vaa imani.
Yes.
Usivae manunguniko.
Oh, yes.
Kuna watu wakija hapa wanavaa manunguniko. Ukija hapa usivae manunguniko. Wewe vaa imani. Imani ndio itakusaidia.
Ndio.
Imani ndio itakutoa mahali ulipo.
Ndio.
Pale unapolia, utakaposema imani yangu itaniponya, nikikanyaga kwenye hii madhabahu nitapona, ni kweli utapona. Kwa hiyo wewe jambo la kufanya, tembea na imani, achana na mawazo, usilie, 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 ndio kulia. Wewe vaa imani ya Bwana, ndio itakusaidia.
Yes.
Kulia itakusaidia, kulalamika itakusaidia, kusononeka itakusaidia, kunung'unika itakusaidia, ila vaa imani. Mwambie yule ameshinda na mimi nitashinda.
Oh yes.
Sema amina kubwa.
Amen.
Maana tupo kwenye foleni. Tupo kwenye nini?
Foleni.
Kwenye foleni. Na wewe ambaye uko hapa Rubakani, sema amina.
Amen.
Wewe ambaye uko hapa Rubakani, kuhani Samueli hafi kabla hujafanikiwa. Hafi kabla hujafanikiwa. Japokuwa wanamletea vita, japokuwa wanamletea vita, wanamshambulia, lakini nakwambia nitapambana nao. Iwe kimwili nitapambana nao, iwe kiroho nitapambana nao, na hawataniweza. Sasa hivi kuna vikao huko nje, kuna vikao huko nje, wanasema inakuwaje huyu kuhani anajaza watu? Sisi makanisa yetu tunasali watu watatu, tunasali watu wawili. Ongeza upako, funga, funga, Wenye matatizo ni wengi na hatutawamaliza.
Ndio. Ndio. Yes.
Dawa kubwa, kanisa lijae, uwe na maombi ya kweli. Unajiita mchungaji, unafukura, unafukia mpaka hata ukijamba watoto wanasikia. Ni tabia gani? Hata kama umeinama, piga tu makofi basi. Tuache kula kula ovyo.
Yes.
Tuache kula kula ovyo.
Yes.
Yesu ashuki kwenye kula kula. Hebu inua mikono yako, sema Yesu nipe karama ya kufunga.
Yesu nipe karama ya kufunga.
Sema Yesu nipe karama ya kufunga.
Yesu nipe karama ya kufunga.
Hey. Say. Mimi Kristo anasema vyofiki. Vyoni. Sema bila kubwa.
Amen.
Na nitamuomba Yesu hao wanaosema najaza watu. Kaanza kuwafuata Jumapili
Asubuhi nawafuata niazime viti vyako.
Yes. Sisi ni watumishi wote wa Mungu.
Ndio.
Sasa bwana wewe si unasalisha watatu? Si una viti 30? Nipe 27.
Sawa.
Ili nijue wewe wa Mungu kweli.
Yes.
Sema amen, amen. Na jamani, wanaonisema vibaya huko ninyi msiwajibu chochote. Msiwajibu chochote.
Amen.
Wala msibishane nao. Sema amina kubwa.
Amen.
Kuna mtu anajiita mchungaji hata kulipua pepo hajui. Pepo ikilipuka anakimbia, anaogopa. Sema amina ya kutosha.
Amen.
Sema amina ya kutosha.
Amen.
Sasa kama pepo tu analiogopa, akamuinua yule mwana ule jamaa ambaye alikuwa kwenye mlango mzuri, mifupa imeshakakamaa kabisa, si ndio atakimbia kabisa na ataacha na uchungaji.
Yes.
Kama tu pepo akalikimbia, mtu anakuja mguu atembei na anataka apone, akiona tu atakaa.
Hawezi.
Waachie wenye karama zao, waje Rubakaya wafungue watu wachofika. Sema amina ya kutosha. Sema amina ieleweke. Na si unaona na wewe tangia umeanza kusali hapa una amani. Unaona mwenyewe ukiwa unasali hapo una amani.
Sana.
Haya mafuta ninayowapaka, kuna watu walikuwa hawalali. Sasa hivi nikikupaka yale mafuta unalala mpaka unasahau kuamka.
Oh.
Sema amina kubwa kabisa. Haleluya. Wengine wanasema kwamba wanapaka mafuta. Mimi mwenyewe kule napimaga mafuta kila siku, baba kwa anaendelea kupima vipimo vya 300 300. Ubwabwa ukolee kidogo. Alafu nije nipake kanisa zima mafuta. Hivyo wachungaji wamerogwa. Wamerogwa. Kama hawajarogwa wana mapepo. Waombewe, mwalete hapa ni waombee. Elewa mafuta ya kupikia aina gani? Lakini hata kama yangekuwa ya kupikia, lakini si unapona? Okay, tuassume ni ya kulia.
Ndio.
Si unapona?
Unapona.
Basi shukuru Mungu. Yes. Sema amina.
Amen.
Wengine wanasema ni maji ya kisima. Unafikiri maji gani yanatoka mbinguni? Unafikiri kuna bomba la mbinguni linatiririsha maji?
Hapana.
Asema hili ni bomba la mbinguni, wachungaji watu wanaenda kukinga ndio tunawapa. Unafikiria?
Yes.
Wewe ushawahi kuliona bomba lolote la mbinguni linatiririsha maji hapa? Hapana. Ujiongeze. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Swala sio maji. Swala sio mafuta.
Yes.
Swala sio chumvi.
Ndio.
Swala ni neno linalotamkwa kupitia yale maji.
Oh yes.
Swala ni neno linalotamkwa kupitia yale mafuta.
Oh yes.
Nikitamka neno kupitia yale mafuta inakuwa.
Oh yes.
Nikitamka neno kupitia yale maji inakuwa.
Oh yes.
Nikitamka neno kupitia chumvi inakuwa.
Yes.
Ndio maana wale ambao hawajawahi kufika Makaya, ninapoombea kwenye simu nawaambia chota maji ya kunywa kwenye glasi, nyanyua juu niyaombee. Nikiyatamkia namwambia kunywa, akinywa tumbo inatulia pale pale, tumbo inakata pale pale. Yaani nini kilichofanya? Ni neno lililolitamka. Mungu alishaniwekea kinywa chenye mamlaka, kinywa chenye nguvu. Nikitamka neno linatokea.
Yes.
Ndio maana kuna neno linasema asilimia kubwa, usikubali mtumishi wa Mungu awe na hasira kwa ajili yako.
Mm. Mm.
Hilo liweke rohoni.
Yes.
Usikubali awe mchungaji yoyote, uwe unamwamini uwe umwamini, usikubali mchungaji yoyote awe na hasira kwa ajili yako.
Mm. Mm.
Aseme chochote kusema kwamba sasa tuone, aseme tu nini aondoke, hata isipotokea mwezi huu, hata miezi hii, lakini amebeba laana ya.
Mm. Mm. Yes.
Sema amina kubwa.
Amen.
Sema amina ya kutosha. Haleluya. Ndio maana kanisa nalisisitiza sana kwamba mahali popote unapoenda usije ukajibishana na mchungaji vibaya.
Yes.
Tumia hekima yako ya kuzaliwa, tumia hekima yako uliyofundishwa na shuleni, tumia hekima yako yoyote unayojua wewe kujiepusha katika mazingira fulani.
Mm. Yes.
Maana kupitia kinywa cha, sikiliza, watumishi wa Mungu walishapewa kidogo kauafadhali kidogo kwa duniani, lakini mbinguni Tuna adhabu kama zote.
Mm. Yes. Mm.
Sawa sawa, eh?
Amen.
Tuna uwezo wa kufanya chochote tukitakacho duniani.
Yes.
Lakini yote yanaandikwa.
Mm.
Nilikupa cheo ulikitumia vibaya.
Mm.
Sema amen.
Amen.
Pamoja na kwamba ni mafuta ya Mungu aliyonipaka, Mungu hawezi. Pia wale waliosoma akiona kwamba huyu bwana, wale madaktari akasema huyu ni rafiki yangu, huyu ni dada yangu, huyu ni bwana, huyu bwana tumezoeana kwa. Hebu nyinyi ndio mumhudumie, mimi siwezi.
Mm.
Tutaanza kukumbushana matani ya kipindi kile, hebu wenyewe mhudumie. Lengo ni nini? Ni kulinda uhai wake na amani yake.
Yes.
Ni rafiki yangu sana, tunajuana naye sana toka kipindi fulani. Sasa nakuzidi.
Mm.
Ni rafiki. Sikiliza, kuna marafiki wa kimwili, kuna marafiki wa kiroho.
Yes.
Sawa sawa, eh?
Amen.
Unaelewa vizuri, eh?
Amen.
Sasa usije ukaleta urafiki wa kimwili ukaleta rohoni.
Yes.
Sema amina kubwa.
Amen.
Mimi unayeniona hapa, nina marafiki wa kiroho, lakini nina marafiki kule nje wa kimwili.
Ndio.
Ambao ukinikuta nao atano kama kawaida. Hey, lete tano.
Mm.
Tayari. Shwari, hey, fresh, baridi. Hamna noma. Ukinikuta rohoni nina marafiki wa kiroho.
Yes.
Sema amina kubwa.
Amen.
Maana huwezi ukawa na marafiki wote wa kiroho. Ukiwa na marafiki wote wa kiroho utakosa michongo ya hela.
Amen.
Marafiki wa kimwili wanaleta michongo ya hela.
Amen.
Si ungesema amina?
Amen.
Unafikiri mafundi saidia wale wa ujenzi hawasali? Hawana imani. Ushaikaa na mafundi ujenzi wewe? Mpumbavu alete tofali, unakaa kimama mama. Na wewe umo umo.
Mm.
Na wewe hivyo hivyo naendelea. Unakaa kimama mama. Sasa kama wewe unamwambia unakaa kimama mama. Sema amina kubwa.
Amen.
Hao sasa ni marafiki wa
kimwili.
Sema amina kubwa.
Amen.
Ongeza na nyingine.
Amen.
Tunataka watu wawe na imani ambayo hiyo imani itawafanya chochote wanachokitaka kwa jina la Yesu Kristo watakipokea.
Mm. Yes.
Sema amina tena.
Amen.
Maana imani ndiyo iliyobeba uzima wa mwanadamu.
Amen.
Imani ndiyo iliyobeba baraka za mwanadamu.
Amen.
Imani ndiyo iliyobeba matunda ya mwanadamu.
Amen.
Ukikosa imani wewe sio kitu.
Yes.
Ukikosa imani.
Mm.
Kuna mwingine anasema kwamba mimi nimeshakata tamaa kabisa ya maisha.
Mm.
Mimi ni wakufa tayari, ameshajikatia Amani ile tena ya kuishi imepotea.
tamaa. Yes.
Sema amen.
Amen.
Ukiona mtu anaanza kuongea vitu kama hivyo, tunahesabu siku au masaa.
Mm. Mm.
Kwa sababu tayari yeye mwenyewe ameshajikatia Yaani mwili wake umekubali kuyapokea yanayokuja mbele.
tamaa. Mm.
Sema amina kubwa.
Amen.
Sasa usikubali mwili wako uyapokee madhaifu yako.
Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Ana miaka 32. Ameandika pale miaka 32. Akasema kama miaka 20 nimekosa mume, 22, 25, 27, na miaka 32, marafiki zangu wote wa FB niiteni bibi, alafu sitaki mume tena.
Mm.
Kama nimekosa miaka 20 nimekosa, 22, 25, 20 ngapi? Ana miaka 32. Akasema marafiki zangu wa Facebook wote muniite bibi. Sitaki mume tena. Namtaka babu.
Mm.
Sema amen.
Amen.
Nikajiuliza, miaka 32 unajikatia tamaa?
Mm.
Miaka 32 unajikatia tamaa?
Mm.
Sema amen.
Amen.
Wakati zamani wakina bibi Jeni hao walikuwa wanaolewa na miaka mingapi? Hao walikuwa wanaolewa na miaka pengine mpaka 27.
Mm.
Mpaka miaka 30.
Ndio.
Ndio anaolewa.
Mm.
Mwanaume anaoa na miaka mingapi? 30, 35.
Mm.
32. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sema amina kubwa.
Amen.
Wewe miaka 32 ndio unasema niiteni bibi. Nikasema kwa kweli nisingekuwa pasta ningesema bibi shikamoo. Kwa sababu ni pasta nikamtia moyo, Bwana atakutendea, atakupa wa kufanana na wewe.
Amen. Yes.
Sasa na wewe ambaye uko hapa una miaka 40, pokea kijana mwenzako.
Yes.
Umpokee kijana mwenzako.
Amen.
Wewe unataka mchumba, alafu unatoka nyumbani kwa bodaboda, unarudi kwa bodaboda. Tembea.
Ndio.
Kama unakaa hapa Rubakaya, tembea kwa miguu. Tena usitembee sehemu ambazo wanapita wanawake wenzio. Tembea kwa wanaume ambao wale kama mafundi ujenzi.
Amen.
Bodaboda ndio jipitishe mle, pita mle kwenye bodaboda TBS bomu sasa sijui nini. Pita mle jipitishe, pitishe hapo mle. Atatokea tu wa kufanana na wewe.
Ndio.
Hawakauki. Wapo.
Wapo.
Sema amina kubwa.
Amen.
Kwa nini mama zetu, bibi zetu waliolewa walikuwa wanatoka kwenda kuchota, anaanza kusubiri maji, anakuta ni masaa matatu, yuko kisimani anatembea. Kwa nini huku njiani watu wasimuone mwendo wake? Lakini wewe hata mwendo wa kupanda kwenye bodaboda hawakuoni, mwendo unaotembea hawakuoni. Wewe unataka kuolewa, unapotaka kuolewa tembea kwa miguu kutoka hapa kwa wale mpaka kule Nyeburu, tembea kwa miguu.
Amen.
Unataka kuolewa, unatoka hapa wewe, unakaa Kipepeo, unafika pale wapi pale, si wapi pale wapanaitwa hapa Kipepeo, eh? Kipepeo mpaka Chanika, nauli ni 500, anasema naenda Chanika mara moja, unapanda gari. Nani akuoe kwenye gari? Watu wana stress wanakoenda, watu wana mawazo wanakoenda. Nani aanze kukufuatilia wewe?
Nani?
Mtu yuko kule Gongo la Mboto anawaza afike saa ngapi nyumbani kwake. Unaanza kukufuatilia kwamba unapua kama ya mzungu, unapua kama ya Simileti. Nani aanze kukufuatilia?
Nani?
Nani? Tembea kwa miguu.
Ndio.
Tembea kwa miguu. Unataka kuolewa, tembea kwa miguu. Na ukiona mwanaume yuko nyuma, badilisha na mwendo.
Ndio.
Onekana
Amen.
kwamba mwanamke amepita hapa. Leo kuna miendo, kuna mwendo, humuoni mwanaume ni nani, mwanamke nani, wote ni hivi. Hakuna mtu tunamuelewa kwamba huyu ni mwanamke, labda kidogo tutakachokitambua ni ile dera alilovaa, lakini pia ukimwangalia dera limeficha maziwa hayaonekani. Na unajua kawaida ya dera linaziba haya maziwa, anakuwa flat. Mimi nakueleza ukweli.
Amen.
Hata kama kuna mtu mwingine, mimi nakueleza. Na akianza safari anaenda Chanika, yeye mdogo mdogo anatembea. Na wewe anza kumtafuta mwenzako kwa miguu.
Yes.
Hizi kesi za hapa nitafutie mume, nataka kuolewa, zikome.
Amen.
Zikome. Zikome.
Amen.
Mnaniletea roho za madeni hapa. Asema nitaomba, mnanianza kuitwa nyuma, ageuki.
Hata kidogo.
Haitiki. Leo wanaume wana stress. Akikuita mara mbili mara tatu umegoma na achana na wewe.
Ndio.
Maisha yatuchanganye. Wazazi vijijini watuchanganye.
Yes.
Kule nyuma haionekani, kuna watu. Maandiko matakatifu yanasema baada ya yule kiwete kuzinduka akakimbia kwa miguu yake akaingia kwenye hema mle akaanza kumsifu Mungu. Na wewe ukitaka kubarikiwa. Amen. Habari za kusema kwamba niombee, niombee, kila siku napanda bodaboda, kila siku napanda daladala, kila siku naona hivi. Hivi miguu vya kazia. Hivi miguu nenda. Maandiko matakatifu yanasema ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa. Utabishaje huko kwenye bodaboda? Utatafutaje huko kwenye bodaboda? Utagongaje huko kwenye bodaboda? Shuka, tembea, fika kwenye mlango, gonga. Kama hujagonga, kitokea kukugongea mlango akakuita sister. Mwambie Yesu sitoki hapa. Yesu naomba kubariki Emmanuel, sitoki hapa. Usiku Yesu, ninakuomba siku ya leo, kama ulivyobariki yule kiwete akatembea, kama ulivyombariki yule kiwete akalukaluka, na mimi siku ya leo nipokee baraka. Naomba unibariki, naomba nibariki, naomba nifungue, naomba niinue, naomba niinue hatua za miguu, hatua za miguu, viungo vya miguu, viungo vya miguu yako vibarikiwe. Kifunguke, kifunguke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Chochote kile kilichokamata maendeleo yangu, chochote kile kilichokamata biashara zangu, kiachie, kiachie, kiachie kwa jina la Yesu. Wenye watoto mweke mtoto mbele yako, mwenye mtoto mweke mtoto mbele yako. Sasa hivi kuna kitu nataka kishughulikiwe. Watumishi sasa tutoke tena huko huko, kuna vitu nataka nifungue roho za watu hapa mbele. Kama nini, msizuie zuie. Nataka kubadilika na kuchafuka, anga linataka kubadilika na kuchafuka. Yale yote ambayo yamefunga maisha yako, inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako haraka haraka. Kiti kama unasogeza kiti, wewe weka kiti, weka vitatu vitatu ukapokee. Kuna kitu hapa sasa hivi Mungu ananiambia kinataka kutokea. Kuna watu miguu yao inataka kupona, kuna watu miguu yao inataka kupona. Kila mmoja asimame kwa nafasi yake na kwa zamu yake. Yes, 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 yes. Inua mikono yako, achana na kiti sasa, achana kiti, achana na kiti. Kila mtu angalie mbele, kila mtu angalie mbele. Tayari kuna sauti ya Bwana inaweza kukuita. Funika macho, kila mtu akae sehemu yake, kila mtu atulie, kila mtu. Wakina Petro walipotamka wakasema, hatuna fedha, hatuna dhahabu, lakini tulicho nacho ndicho tukupacho, ndicho tutakachotoa. Wakasema kwa jina la Yesu. Pita, wewe unapita, wewe unapita, wewe unapita kwa jina la Yesu. Hilo jina la Yesu linamenya mashetani, yanamenya mashetani, yanamenya haya mashetani, yanamenywa, yanamenywa, yanakamatwa, yanakamatwa. Hilo Yesu Kristo si shamba linaangusha, hakuna leo aje mwenyewe wanaanguka hao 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 hao, wanaanguka hao, wanaanguka kule nyuma, popote pale ambapo wamekamata, iwe tumbo lako, iwe tumbo lako, iwe tumbo lako, iwe tumbo lako, nasema tayari tumbo linafunguka, tumbo linafunguka, tumbo linafunguka. Biashara. Naona mama yule, naona mama yule, naona mama yule amefunga na mizigo, amefunga na mizigo ya ukoo wake, amefunga na mizigo ya ukoo wake. Nasema jina la Yesu liko hapa, jina la Yesu liko hapa. Unatetemeka, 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 unatetemeka. Mwili wako tikiswa na kufunga. Nasema kama ni miguu, kama ni miguu, mifupa inaimarishwa, mifupa inalainishwa, mifupa, mishipa, mishipa, mishipa.
Zamu yake imeshawadia, zamu yake imeshawadia. Wewe funika macho popote ulipo. Jesus, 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 Jesus. Mirija yako wakasema imeziba, mirija yako imeziba, wakasema una hernia, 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 hernia. Nasema hiyo naikataa, naikataa. Maumivu ya kichwa, kumbe wanakutumikisha, wanakutumikisha, wanakutumikisha bila kujijua, bila kujitambua, bila kujitambua, bila kujitambua. Majirani wamekutuma, majirani wamekutuma, Mungu amekutuma, Mungu amekutuma. Nasema sasa, piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele zamu yako, piga kelele zamu yako, piga kelele zamu yako. Unapigwa sasa, unapigwa sasa, unapigwa sasa, unapigwa sasa. Na wewe waliyesema utaolewa, wakasema huwezi kuolewa, wakasema huwezi kuolewa, wakasema huwezi kuolewa. Nani aliyekufunga usiolewe? Nani amekufunga usiolewe? Nani amekufunga usiolewe? Nani amekufunga usiolewe? Wewe dada, nani aliyekufunga? Nani aliyekufunga? Nani aliyekufunga? Nani aliyekufunga? Wakasema utaolewa, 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 wakasema utaolewa. Toeka, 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 rudisha, rudisha baba yake, baba yake, baba yake, baba yake, mahali alipo, mahali alipo, mahali alipo, rudisha, rudisha, ulipomficha, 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 pokea, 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 moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita sasa, unapita, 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 unapita. Jina la Yesu, ifungue kazi, ifungue kazi, ifungue kazi, ifungue kazi, ifungue kazi, ifungue kazi, ifungue kazi yake, ifungue kazi yake, ifungue kazi yake, fungua, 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 weka, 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 toka, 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 toka Zanzibar, toka Zanzibar, toka Zanzibar, toka Zanzibar, hiyo, toka Zanzibar, toka Zanzibar, toka Zanzibar, toka Zanzibar, fungua, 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 mwachie sasa hivi, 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 mwachie sasa hivi. Nasema kiumbe, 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 wa kiumbe, wa kiumbe, wa kiumbe, ondoka, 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 we kiumbe, we kiumbe, we kiumbe, we kiumbe, we kiumbe, unamtesa, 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 peleka chia, peleka chia, peleka chia, funguka, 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 umeenda, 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 achia, piga kelele, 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 choka, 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 Kitu. Achia kila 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 kitu. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema nashusha moto. Sema nashusha moto. Haya shusha shusha. Haya shusha shusha. Haya shusha shusha. Haya shusha shusha. Nataka uone maombi yako ya kinywa chako. Yawe maombi ya kinywa chako. Haya shusha sasa. Haya shusha sasa. Haya shusha sasa. Shusha. Haya shusha. Haya choma. Watumishi, ombeni watu hapa. Choma choma. Choma choma.
Funika macho. Funika macho. Funika macho. Yes. Yes.
Kwenye familia tulia na wewe, tunapocheka kwenye familia tucheke na wewe, tunapofurahi kwenye familia tufurahi na wewe. Tunakuomba, tunakuomba kama ulivyomfungua yule kiwete kwenye mlango mzuri, kwenye madhabahu nzuri iliyobarikiwa yenye upako, na mimi leo nimekanyaga hapa kwenye malango ya baraka, ndani ya lango la miujiza. Tenda muujiza, tenda neema, tenda baraka. Weka jambo lenye mafanikio, weka jambo lenye ishara, weka jambo lenye upako, lenye uponyaji, lenye kibali. Popote niendapo, popote nipitapo, nipite na baraka, nipite na upako, nipite na jina lako Yesu. Sema amina ya kutosha. Weka makofi na vigelegele. Hebu sikiliza, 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 geukia jirani yako, mwambie ima ima tu. Kanyaga namna hii. Kanyaga, nyanyua miguu yako. Nyanyua. Nyanyua sasa tena. Alifunguliwa vifungo vya miguu yako. Na wewe chezesha miguu. Hiyo ganzi unayoionanga utaiona tena. Hebu ugongeshe kwenye ardhi. Twende, nataka nisikie vishindo.
Ugonjwa wa kununa, wewe hutacheka hata siku moja. Si useme amina kama